Taarifa ya elimu, taarifa ya Division ya elimu ya awali na msingi. Utangulizi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Division ya elimu ya awali na msingi ina jumla ya shule 170 zikiwemo 104 za serikali na 66 zisizo za serikali. Kuna jumla ya wanafunzi 138,679. Kati yao 112,639 ni wa serikali, wavulana 55,382 na wasichana 57,317. Na shule za binafsi zina jumla ya wanafunzi 25,980, wavulana 12,876 na wasichana 13,108. Kwa upande wa walimu mahitaji ni 2457, waliopo ni 1862 na upungufu ni 593 5, sawa na asilimia 24. Pia katika maandalizi ya kuwapokea wanafunzi, halmashauri inatengeneza madawati 3418 ambapo kazi hiyo imeshaanza kupitia Jeshi la Magereza Msalato. Uandikishaji wa wanafunzi mwaka 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uandikishaji wa wanafunzi wa awali na darasa la kwanza kwa mwaka 2024 umeanza na unaendelea hadi Machi 2024. Maoteo kwa wanafunzi wa awali ni 18,286, kati yao wavulana 9,053 na wasichana 9,233. Hadi kufikia tarehe 5 mwezi wa kwanza 2024, wanafunzi 7,063 wameandikishwa, wavulana 3,469 na wasichana 3,598, sawa na asilimia 38.6 ya lengo. Kwa upande wa maoteo ya darasa la kwanza ni kuandikisha wanafunzi 17,392, wavulana 8,530 na wasichana 8,862. Hadi tarehe 5 mwezi wa kwanza 2024, wanafunzi 10,558 wameandikishwa, wavulana 5,245 na wasichana 5,313, sawa na asilimia 60.7 ya lengo. Halmashauri ya Jiji inaendelea na jitihada za kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanajiunga na masomo.
Ni kujulisha kwamba sisi tuko tayari kupokea watoto kwenye wilaya ya Dodoma, na hapa Chikoa tunaleta madawati mengine ya nyongeza 180 mchana 150, na mchana huyu anakuja madawati 80 kuongeza nguvu ya uhitaji. Tunafanya hivyo kwa sababu ya mwamko mkubwa. Maoteo yale ya mwanzo na turn up inavyoendelea tunaona kwamba kutakuwa na uhitaji. Kwa ni vyema tukatoa majibu haya mapema ili pia wakusiwe na visingizio kwa watoto na kwa wazazi na wakakosa mwamko kwa sababu miundombinu haiko sawa sawa. Tuna mradi tulikupa taarifa kwenye ziara yako ya wiki ya jana ya kutengeneza madawati kwenye halmashauri, madawati 7,200. Kwa kutoka miongoni mwa hayo tunakuwa tunayatawanya kila siku kadiri ya mwatikio na mwamko wa uandikishaji. Leo asubuhi kama nilivyokuambia nilianzia kule Chigongwe tukiwa na mstahiki meya na viongozi wengine wa wilaya, na kwenyewe pana shule mpya ambayo tumefunguliwa, shule shikizi. Ilikuwa na maoteo ya kuandika watoto 100. Mpaka tunaondoka washafika watoto 116 na walikuwa wanaendelea kuandikisha. Pigeni makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yote haya yanaonyesha kwamba wana Dodoma na wanajiji la Dodoma tunatambua kazi kubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaifanya kwenye kuondoa changamoto ya ujinga katika eneo letu, na kwamba kujenga mashule peke yake, kuleta madawati peke yake, kuleta walimu peke yake haitoshi kama hakuna mwamko kwa wazazi kuleta watoto shuleni.
Kazi moja mliokuja nayo hapa ni kusoma. Na sisi leo tumetoka asubuhi kuanza kutembelea shule mbalimbali za msingi na sekondari. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ya elimu. Katika mkoa wa Dodoma, katika historia, mwaka mmoja tu uliopita tumejenga shule za msingi 16 mpya, tumejenga madarasa 153 mapya na tumejenga madarasa 16 ya shule za awali, zile shule za awali za watu wanaoanza shule. Historia hii hapo pia kuna nyumba za walimu Kuna vyoo, kuna maabara na vitu vingine vingi vinavyohusu elimu. Historia hii ni ya pekee kwenye historia ya nchi yetu na sisi ni ya pekee kwenye mkoa wetu wa Dodoma. Haya tukasema tuje tutizame. Wanadodoma wamejua dhamira ya Mheshimiwa Rais kuwa anajenga haya ili watoto waende kupata mazingira mazuri, waende shuleni. Kwa hiyo nimefurahi kuwa nyie kwa niaba ya wananchi wa Dodoma mmethibitisha kuwa alichokifanya Rais mmekielewa na mnamuunga mkono. Ndugu zangu, watoto wangu, kazi yenu kubwa ni kuja shule, usikose hata siku moja. Leo umeanza, usije ukakaa wiki ukaanza uvivu. Maadamu umeanza leo siku ya kwanza, hakikisha kila siku unakuja shuleni. Lakini walimu, yote haya Mheshimiwa Rais ameyafanya, anatutegemea sisi. Mtoto akifika shuleni akikaa bila kufundishwa, atarudi shule nyumbani akiwa bado na ujinga wake. Kwa hiyo ni matarajio pia ya Mheshimiwa Rais, ni matarajio ya serikali, na nyie walimu mtatusaidia kuhakikisha malengo ya serikali yanafikiwa kwa nyie kuwafundisha watoto vizuri na kuwaondolea ujinga, ili lile lengo la kitaifa la kuondoa ujinga kwa Watanzania muweze kutusaidia kulifikisha. Kazi yetu ni kuhakikisha watoto wanakuja shule hawakosi, ili nyie mpate watu wa kuwafundisha. Kwa hiyo niendelee kutoa shime kwa walimu wote wa shule za msingi, wa shule za sekondari. Swala la kufundisha, swala la kuhakikisha watoto wanaelewa, swala la kuhakikisha watoto wanapata maarifa yaliyokusudiwa, hilo liko mikononi mwa mwalimu.